Kenya inapoteza karibu shilingi bilioni 14 kutokana na maji yasiyolipiwa, hali inayoendelea kuhujumu juhudi za upatikanaji kwa urahisi wa maji safi kote nchini.
Ripoti iliyotolewa na Bodi ya Kudhibiti Huduma za Maji nchini inaonyesha kwamba yamkini asilimia 48 ya maji yanayopatikana nchini yanapotea kupitia uvujaji, uunganishwaji kinyume cha sheria na hitilafu za mifumo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti jijini Nairobi, na waziri wa maji na unyunyizaji maji Eric Muriithi Mugaa alitoa onyo kwa wanaotoa huduma za maji kwa kile alichokitaja kuwa ukosefu wa suluhu kwa tatizo lililopo, hali iliyoacha milioni ya Wakenya wakiwa hawana bidhaa hiyo muhimu.
People seated here, you are earning salaries in the water utilities. How do we pay you? If we let this habit run its course, all water service providers will always be at the mercy of the governor. And it is time to be candid, because this non-revenue water is a problem.
We can't be losing half the water that we produce and pretend to be making progress. Issues like smart metering, infrastructure improvement and extension, those are the real issues.
Reducing non-revenue water must therefore cease to be viewed as a technical objective alone. It must become a national development imperative. Achieving this will require bold and sustained investment in modern water reticulation infrastructure, replacement of aging distribution networks,